Kaka, mbona unapita kama sehemu ya jiji? Hii sio sehemu ya jiji, ni kiwanja cha mtu ambaye amepata hati akawekeza. Haya ni matofali yenye simenti yana gypsum ndani kwenye ceiling board. Ni nyumba hizi, ni tiles zinauzwa kwa siku ya mita. Hivi ni vyuma, havipatikani tu vyuma kama dampo. Hivi ni mpangilio. Yaani hivi huwezi kufikiria mpaka nimeweka pale friji nimelijengea. Bro, kuna vitu unatakiwa uwe na heshima. Unatoka na mashati yako shilingi 200 au unavuka hapa.
Sasa mashati yamehusika vipi?
Hivi unapitaje hapa?
Ngoja, mashati yanahusika vipi na eneo lako?
Hivi wewe umesoma kweli?
Eti mimi sijasoma mimi.
Sasa hebu angalia, unaweza ukavuka uwanja wa Taifa kama hivi.
Wewe vipi wewe?
Uwanja wa Taifa hivi ni boundary, mipaka. Wa huku wa huku wa huku. Yaani unatoka huko na ulevi wako.
Hii sio njia hii.
Nani kakwambia njia?
Si njia hii.
Hii hapa. Na ndio maana mwanzo wa fence yangu nimeamua kuweka tiles na friji nimelijengea. Nimeweka hizi nondo wa huku wa huku wa huku wa huku. Hizi zote hizi. Hebu nondo ngapi? Angalia mtu anatoka hadi wewe anakuja kufanya ujenzi. Mimi nimewekeza, tuheshimiane.
Nini? Sasa hii njia tunapita kila siku.
Hii sio njia.
Angalia na wengine hao wanapita.
Hapa ruhusi bro, mkuu, hapa ruhusi mtu kupita bwana.
Mzuie na huyo kama mzuie na huyo sasa.
Wewe rudi kuna hapa ruhusi mtu kupita hapa. Hivi hamuoni mimi nimeweka hapa ni sehemu ya mtu yenye heshima.
Toka nje. Toka. Toka. Toka.
Hivi wewe unanijua? Hivi unatoka huko hivi nyinyi kweli mtaa huu kweli watu wamechanganyikiwa au ni ulevi? Unatoka unamfukuza mtu kwake.
Wewe unanijua wewe?
Wewe unanijua? Namfukuza huyu, namfukuza paka na paka mwingine tena anatokea kushoto.
Ukiangalia, subiri.
Bana mimi sio paka, umesikia bana?
Nisikilize.
Tutaumizana hapa.
Wewe ni paka kwa sababu huwezi kupita hapa kwenye mipaka ya mtu.
Wewe kusoma ujui, hata picha uioni.
Alafu wewe
Nisikilize, hata wewe pia picha unaweza ukaangalia hadi negative.
Umeona hili koti, umeona hii rangi?
Limefanya nini? Limefanya nini? Umeona ile begi? Mimi na laptop nafanya kazi wapi unajua? Uliza mimi nani eti mwenyekiti wa serikali za mitaa?
Jina lake unalijua?
Unaniulizia mimi mitaa. Sikiliza, mwaka 1985 wakati tunachukua ya maeneo, mimi na mzee Mbonde tu pale, mzee Mbonde, mzee Ali, tuko watatu tu.
Okay.
Mnakuja juzi, mmekuja kwenye nyumba za watoto wenu, mnalelewa na watoto wenu. Huyu paka mwingine naye anataka huko, anataka kupita hapa.
Bana.
Nini bwana? Muwe na heshima.
Haya sawa. Uko wapi?
Kujenga jenga hivi si.
Uko ofisini hapo?
Basi naomba kaongee kule.
Uko Sasa kuna kijana mmoja ananisumbua kwenye eneo langu hapa. Unaweza ukaja, njoo na askari kabisa kwa sababu ni mtata sana. Sawa mwenyekiti? Njoo, chukua hata defender.
Hebu nani unampigia? Nani unampigia?
Mwenyekiti. Sawa, umenielewa? Ni jeuri sana huyu.
Sawa.
Ngoja nimuone, ngoja nimbakishe. Haya, ngoja.
Sasa jambo kama hili,
Usinisherekeshe.
Haya basi imeisha hiyo
ha?
Mareza.
mwenyekiti.
Hebu usinishike.
Njoo na askari hapa.
No, mtu kama una haya sio
Wewe si ndio mwenye nyumba.
Haya, subiri, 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 subiri hikma yako.
muongeze ili swala, ngoja. Ili swala la kumita polisi.
Bana mimi sio useke hapo. Wewe si ndio mwenye eneo.
Ndio ngoja aje.
Ngoja sasa tuone.
Ndio atajulikana hapa.
Eti nani
Lakini wewe umehamia mwaka gani?
Mwaka gani? Ndio ngoja waje kuelezea kwa sababu nimechukua kisheria hapa kabisa.
anatafuta uberesi friend, anatafuta ngoja polisi.
Sikakunyanyasa.
Kana nyanyasa. Wewe ndio mwenye ile eneo.
Ndio mimi hapa mwenyewe.
Ndio mwenye
Ngoja na mimi nipige simu.
Sawa. Subiri, subiri tu.
Alafu
Bana joba kana nyanyasa huyu.
Ngoja we mwache.
ngoja. Alafu hata kama kweli mimi nimekosea kukwambia wewe usipite hapa nayo ni kosa.
Wewe umetamba sana kwamba ni eneo lako, kwamba umetumia sio gharama kuweka sijui taia, sijui kuweka
Yeah.
Lakini wewe si unaona pia gharama zinatumika hata kama lako mzee. Ni kweli.
kuisha baba. Wewe ogopa matapeli.
Subiri.
Wewe ni tapeli eti. Ndio shughuli zako za mjini.
Subiri waje.
Wewe kwa jinsi ngoja basi tuongee taratibu.
Subiri waje.
Ngoja.
Kwa jinsi nilivyotoka kule.
Subiri. Ndio shughuli zako za mjini.
Kwa huyu
Ngoja jibu. Jibu swali.
Kakunyanyasa sana.
Ya.
nilikuwa namwambia tu kawaida kama unavyotuambia hapa.
Mama yangu we. Yaani kanibeba mzega mzega kutoka kule juu kwa juu.
Umeona sasa mwenye mali?
Ataka kunirusha nikakwepa, nikaja nikashika hapa nikang'ang'ania.
Kweli mimi nimekufanyia hivyo?
Uja. Ya, kanibeba juu juu maana kupandisha juu ya bati bana anifanyeje?
Unaona? Unaona mali sio ya kwako. Ngoja.
Ngoja tupige simu. Ngoja basi tutafahamiana.
Ngoja sheria ifuate mkondo.
Ngoja tufahamiane.
Ya. Sheria ifuate mkondo wake.
Eti mwe ngoja tuangalie.
Wewe subiri. Ni vijana nyinyi.
Ya kumbe hata apigi hamna chochote.
Basi huyu kuna kitu hapa. Ngoja, huyu anaisha mikononi mwa.
Mkwara. Alafu huyu kazi yako si ya kukaa hapo kuongelea hapo, kaa hapa chini, kaa hapa.
Ngoja. Sawa.
Na haruhusiwi kukimbia, naweza kukamata kabisa. Paka polisi waje.
Shika, ngoja sisi tukae huku kwa sababu wewe umesema hapa kwako.
Lakini mimi wewe sijakwambia kwa ubaya. Wewe unanichukulia kama chuki.
Mama yangu.
Hii sio chuki.
Brother.
Nimesikia kelele mimi nikiwa huku ndani.
Nilikuwa nafariki leo nilikuwa nafariki.
Nilikuwa nakwambia bro, angalia bei ya nondo, angalia tiles, unapitaje hapa kiustaarabu?
Au sio? Ndio kwa nazungumza hivi.
Ndio amezungumza hivi.
Nimeongea taratibu, sema nyinyi labda masikio yenu. Nilikuwa namuelezea gharama za miti za
Alafu huyu jamaa hamna dalali wa dalali.
Wewe njoo.
Nibaki na faida ba. Hata hiyo inaonekana ni ya wizi.
Kwani simu ya kwake?
Hebu ilete kwa ajili ya ushahidi.
Hii ni simu hii hawezi.
Hebu ilete kwa ajili ya ushahidi. Unataka hebu.
Hii ni hawezi.
Haya, pita kule na wewe sasa.
Au sio?
Hii kwa ajili ya ushahidi.
Sasa sijipongeze na mimi kwa kazi tulioifanya nipitie hapa hapa.
Nenda upita huko, pita huko.
Haya.
Pita, pita.